Yaani siku zote Mswahili unaambiwa tamaa mbele halafu nyuma ni mauti siku zote. Bidada ambaye anajihusisha na mambo ya usafi na nini nyumbani kwa Diamond Platnumz alichokifanya, maoni yamekuwa mengi sana kwa watazamaji. Lakini pia unajua siku zote wanasema kwenye msafara wa mamba kenge pia huwa hawakosekani bwana, au vipi? Kutokana na kitu ambacho amekifanya bidada nyumbani kwa Chibu Dangote Diamond Platnumz, sehemu ambayo wanadada wengi sana the girls, najua wengi mnatamani kufanya kazi nyumbani kwa Diamond Platnumz. Even if ukiwa unafanya kazi hata pale nje tu una feel blessed kutokana na Simba vile ambavyo yupo. Unahisi huyu dada kwa kitu ambacho ameamua kukifanya, inawezekana alikuwa halipwi mshahara wa kutosha kweli kwa vile ambavyo unamfahamu Diamond Platnumz. Before sijakuelezea story hii kiundani zaidi, najua inawezekana umeisikia hapa na pale, lakini inabidi nikupange vizuri unielewe ni kitu gani ambacho amekifanya dada yetu bwana. Unajua pesa tena, unaambiwa pesa ndo vile, yani pesa ni kitu ambacho kinafanyaga wengi kupoteza uaminifu. Dada yetu bwana, baada ya kukaa nyumbani kwa Diamond Platnumz ameona isiwe kesi bwana, mbona naweza nikajiongezea mtonyo. Juzi kati kuna mshikaji nafikiri ni Juma Lokole, ni Sazam alizungumza kwamba moja kati ya sifa ambayo anayo Diamond Platnumz ni kusahau mitonyo. Yani nyumbani kwake ni kawaida tu kukuta dola 1000, dola 2000 na nini, alafu ameshazisahaugi kitambo. Yani unaweza ukajiokotea milioni 5, 6 kwenye koti zake za suti na nini, alafu yeye amesahau bwana, ukawa umejishindia biko yako. Ukiamua umwambie ni wewe, sio ukiamua kutioni pia hilo ni juu yako. Sasa inawezekana huyu dada bwana yeye ameona ngoja nijiongeze, mbona Isa alisema Chibu anasahaugi. Sasa ndugu yetu bwana, dada yetu kipenzi, mfanyakazi ambaye anajihusisha na usafi nyumbani kwa Diamond Platnumz, yeye amejishindia biko yake. Bwana, unajua ni kama amejishindia tu mchezo wa kubahatisha, lakini amemtokea pwani. Ameiba takriban shilingi za Kitanzania milioni 43 ambazo alizikuta nyumbani kwa Diamond Platnumz wakati anafanya usafi na chumbani, basi akaamua kupita nazo. Sio unajua tena mambo ya kina Chibu, na akajua kabisa kwamba inawezekana Chibu kwa vile alivyo eti atanimaindi kisa milioni 43, na alikuwa anataka kuzituma kwao kwa mujibu wa taarifa yake kwa ajili ya kuendelea kufanya ujenzi, unajua zile. Sasa unahisi Chibu kweli amlipi vile ambavyo anastahili au ni tamaa tu zetu na sisi wa Tanzania tena? Lakini kwenye pesa hakunaga cha Mtanzania. Mambo yako duniani bwana. Kwa hiyo dada yetu bwana yeye kajiongeza, lakini kwa bahati mbaya tuseme, baada ya kujiongeza ndio hivyo tena, amekamatwa, msako umepita, amerudisha viasi. Nafikiri pia kazi itakuwa imefikia mwisho, sijui kwa mujibu wa Chibu Dangote mwenyewe, kwa sababu hajazungumza hili, ni familia tu na ndugu ndio wameweza kuzungumzia. Alafu matukio kama haya bwana yashawahi kujitokeza sana kwa familia ya Diamond Platnumz. Kuna dada binti fulani hivi naye alifanya tukio nyumbani kwa Mama Dangote pale na kuiba, aliiba tablet nafikiri kwa Esma. Kama nitakuwa sikosei kitu kama hicho. Kwenye hii story ni kusogezea pia hapa hapa Gossip Unlock, ukipita hapo nyuma kwenye vipindi vilivyopita utakutana nayo. Kwa hiyo amejiongeza bwana, amechukua milioni 43 hiyo kwa ajili ya matumizi yake na vitu vya hapa na pale, lakini pia kukazia ujenzi. Nafikiri alisema pia baadhi ya viasi alimpa babake mzazi kwa ajili pia ya mambo ya 1 2 3. Si unafahamu tena au vipi? Mjomba pia alihusishwa kwenye kupewa hizi hela bwana, au vipi mtazamaji wangu? Sasa mimi wakati nimekutana na hii story hapa nikasema kwa nini huyu dada amefanya hivi? Kwa ninavyomfahamu Chibu, huenda angeeleza kama na matatizo ama anahitaji hizo pesa, basi huenda jamaa angemkadiria hata kiasi kidogo na kutatua shida yake. Lakini tukienda mbele, tukirudi nyuma, nafikiri dada yetu bwana alichokifanya ajiongeza tu tamaa hizi. Aliona kama Chibu hela inawezekana hajaiona. Hebu just imagine basi kama Chibu asingeshtuka huu mchongo kwamba nimepigwa milioni 43 yangu hapa ndani, huyu dada angejinufaisha kwa kiasi gani? Alafu akawa amewin mchezo. Kwa hiyo ilikuwa inaitwa win-win situation, lakini kwa bahati mbaya basi ndio hivyo tena, ya Mungu mengi. Pole sana dada yetu, maisha bwana yako na changamoto nyingi sana. Mimi navaa viatu vyako kidogo, naona ile tamaa uliokuwa nayo bwana, au vipi? Ulikuwa unawaza tu upande wa pili kwamba inakuwaje kama nitashinda huu mchezo huu, mbona kama maisha nitakuwa nimeyapatia milioni 43 hiyo bwana. Ukiweka vizuri na unaanzisha biashara yako vizuri tu na house girl unaachana nao kabisa. Kwa hiyo inawezekana pia ikawa ni nafasi kwa mwingine kuingia mjengoni kufanya kazi.
Za kutunza nyumba ya bwana Chibu Dangote. Lakini cha kujifunza hapa bwana, niko press pia upepo hapa na pale na nini, hiyo isikupe shida pia. Lengo ni kuhakikisha tu unapata hizi taarifa. Ni sehemu ambayo utasikia upepo kidogo, lakini fresh mwisho wa siku. Naamini umenielewa mtazamaji wangu kwenye hiki ambacho kimemkuta dada yetu. Ushauri wako ni wa muhimu, lakini pia tumwombee kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu mimi naamini hapa ni tamaa tu. Ibilisi huyu au ndo tusimsingizie sana shetani, lakini haya mambo yanakuwa kishetani bwana, au vipi dadangu bwana? Mimi niseme pole sana, na maisha pia ni hatua. Kwa hiyo kwa hatua ambayo umeipiga, naamini umejifunza kitu. Huenda kesho ungefanya kubwa zaidi kwa mtu mwingine akikufanyia roho mbaya sana. Sasa hivi ungekuwa jela bwana. Milioni 43 sio kitu cha mchezo. Ukimpiga mtu milioni 5 tu ana data, wewe unampigaje mtu milioni 45? Na huyo ni Diamond Platnumz amekuacha. Kwa hiyo kwa mtu mwingine huenda ingekukuta mbaya sana. Niseme tu tujifunze, yani tuishi kwa kujifunza watazamaji. Tusisikilize tu hizi stories na wakuta ndugu zetu, lakini vizuri kama wewe pia utajifunza kutokana na vitu ambavyo vinatokea kwenye mitandao hii ya kijamii. Naitwa Samba, kazeni wako hapa kutokea Gossip Unlocked. Sehemu ni moja tu mtazamaji wangu. Press me kwa comment, click zeni, share na mimi au zungumza na mimi ya kwako kuhusiana na kitu ambacho kimemtokea dada yetu. Chukua kama ni ndugu yako fulani hivi, ungejisikiaje kwa siku hii ya leo? See you tomorrow with another beautiful day. Naamini itakuwa hivyo. See you and blessed.